Mathayo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mbona saa 11 inakimbia kuja kwa haraka? Mmefika eh? Nasoma SUV nasemaje? Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Sema siku ya Sabato. Akafanyeje? Wanafunzi wake wakaona njaa. Wakafanya nini? Wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona, sema Mafarisayo. Sema wataalamu. Ehe, walipoona wakamwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo si halali kufanya siku ya nini? Yesu akajibu kama kawaida, akawaambia, hamkusoma? I like that. Wamekutupia sasa. Najua wewe umesoma kidogo. Hii hapo umeiona. Maana yake ulipita shwa. Unajua kupita shwa? Yaani unapita kwa mwendo kasi shwa. Sasa hivi ni SGR. Shwa. Hii hujaiona. Kumbe unaweza ukasoma Biblia na usione. Angalia alichowaambia. Lazima alishangaa. Ah, kumbe na hii ipo. Mbona tumemeza lakini? Angalia anasema hamkusoma alivyotenda Daudi. Kwa hii habari imeandikwa, wamesoma lakini wamepita shwa. Hawaku ana ginosko. Na hatutakiwi kufanya nini? Kusoma kama Mafarisayo, unasoma shwa. Hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa na yeye na wenziwe. Angalia jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaile ile mikate ya onyesho ambaye si halali kuila wala kwake kwa wenziwe wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Anasema, oh, wakati mnaona hawa wanafanya dhambi, ngoja niwaonyeshe. Wana masuke tu, wanakula, wana njaa. Sawa. Like kuna wakati Daudi aliingia kwenye hekalu akakuta mikate ya onyesho, akala na wenzake, hawakupigwa radi, hawakufa. Mafarisayo akasema hii tumeshikwa. Kwa nini hawajawahi kufikiri? Sikiza vizuri. Okay, kama wanajua mtu akigusa mikate ya onyesho anakufa, kwa nini hawajawahi kufikiri mbona Daudi alienda akachomoa akaanza kula na wenzake na kagawana akaendelea na safari? Wangefikiri, wangeelewa hata Sabato maana yake nini. Lakini wamebakiza kwenye kalenda, hajaelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini. Kwa kuna namna ya kusoma na kusoma. Bwana asifiwe. Anaambia hamkusoma. Nenda Marko 2, amerudia habari hiyo hiyo. 2:23 hadi 28. Angalia alivyoitafsiri hapa. 23 hadi 28. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lililokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma. Issue ni nini? Soma. Hii kusoma sio ya kawaida. Hawa ni walimu wa sheria ujue. Hawezi akaambia wamepita hiyo shwa bila kusoma kawaida. Ina maana hawakutafakari. Hawaku take into consideration. Hawaku pause. Unajua kupause eh? Unatakiwa usome Biblia akili yako iko pale. Usome kumaliza ratiba. Walipause kwanza. Wakasema okay, mwandishi alimaanisha nini hapa? Okay, hii ni mikate ya onyesho. Nani anatakiwa kula mikate ya onyesho? Makuhani, si ndio? Hekaluni. Mbona Daudi alikula na akawapa askari wake na akaondoka, hakuna aliyeumia? Swali. Angalia. Wanatakiwa wajiulize. Kwa mtu ambaye anasoma Biblia kujiuliza maswali ndiye anapata majibu. Those who doesn't ask questions will never find answers. Wale wasiouliza maswali hawataka wapate nini? Majibu. Na Biblia haiogopi maswali yako. Hauna majibu kwa sababu haujiulizi. Akasema jinsi alivyoingia, mstari wa 26. Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu wakati Abiathari alipokuwa kuhani mkuu, akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kuliwa ila kwa makuhani, akawapa na wenzie. Akawaambia, 27, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini hawakufa? Kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya yao. Tusiende leo kuchambua hapo. Akasemaje? Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa anayetakiwa kupata faida kwa ajili ya Sabato ni nani? Mwanadamu.
Kama Sabato inamuua mtu, sio Sabato ya Mungu. Ndio maana akasema hivi, akatoa mfano sehemu nyingine, siku ya Sabato mnyama akienda akadondoka akavunjika, hamwendi kumtoa. Kwa hiyo siku ya Sabato siku ya kutenda mema. Okay, kwa akaelezea akasema basi 28, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa lugha rahisi anamaanisha mambo yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale ikiwa ni pamoja na Sabato yalikuwa anamzungumzia nani? Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha akaanza kutoka Musa, nimefanya uchambuzi kidogo. Okay. Kwenye Mathayo 19 walimfuata tena na akauliza swali. Nitapita tu haraka hapa. 19:1 hadi 8. Mathayo 19:1 hadi 8. Andika hiyo. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, alitoka Galilaya akafika eneo la Yudea ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata akawaponya. Basi Mafarisayo, sema Mafarisayo, wakamwendea wakamjaribu akimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yeyote? Akajibu, hamkusoma. Shida ni nini? Kusoma. Nenda kwenye Marko 12 mstari wa kwanza hadi 12. Twende taratibu. Nitakuwa nakusomea. Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu akalizungushia ua. Akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Na wale na akawatuma, na kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima. Sema kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. 3. Akamtwaa, wakampiga, wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje bila chochote. Mstari wa 4. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo akamtia jeraha ya kichwa, wakamfanyia jeuri. Akatuma mwingine, mstari wa 5, huyo akamuua, na wengine wengi wa hawa wakawapiga na hawa wakawaua. Mstari wa 6. Basi akawaambia na mmoja bado, mwana mpendwa. Sema mwana mpendwa. Mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho. Sema mwisho. Kwa mwana ndo wa mwisho kutumwa, eh? Mwana ndo wa mwisho kutumwa. Akisema watamstahi mwanangu. Ngoja uone atakachokifanya. Mstari wa 7. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana shamba la mizabibu? Atakuja na kuangamiza wale wakulima, na ile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili, angalia mstari wa 10. Hata andiko hili hamjalisoma, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hamjalisoma. Kwa Yesu akarifaa Zaburi kwamba jiwe walilokataa waashi ni mwana. Kwa Yesu ndio nani? Jiwe walilokataa waashi. Ndio maana Petro amerudia kwenye Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8 hadi 12 kwamba Yesu ndio jiwe lililokataa na waashi. Na waashi ni nani? Mafarisayo. Jiwe ni nani? Yesu. Lakini lile jiwe lililokataliwa ndiwe jiwe kuu la pembeni. Naomba nikusomee sehemu nyingine. Walimuuliza juu ya kiama pia Yesu. Marko 12 mstari wa 18 hadi 27. Nitasoma mistari kadhaa. Kisha Masadukayo, watu wasemao kwamba hakuna kiama. Masadukayo hawaamini vitu vifuatavyo. Masadukayo hawaamini ya kwamba mtu akifa atafufuka. Masadukayo wanaamini ukifa imetoka. Masadukayo hawaamini kama kuna malaika. Si ndio eh? Kwa hiyo pia Masadukayo hawaamini kama kuna roho. Hawaamini vitu vingapi? Vitatu. Mafarisayo wanaamini yote isipokuwa hawamwamini Yesu. Wanaamini kwenye Torati ya Musa peke yake. Sawa eh? Halo? Ehe, sawa. Kwa hiyo sasa hapa wanataka kumuonyesha Yesu ya kwamba yaani mtu akifa imetoka, hamna ufufuo. Which is kila aliyemwamini Yesu Kristo analitazamia tumaini la ufufuo wa wafu. Ndio maana ndugu waliotangulia katika Kristo wasemaje? Wamelala. Si ndio? Kwa sababu ndani ya Kristo mtu hapotei, ndugu yangu. Anayepotea ni Wale wasioamini ndio wakidanja wamedanja. Yaani unakufa unakufa tena. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Akipotea hakuwahi kumwamini. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yesu alisemaje mbele ya kaburi la Lazaro? Yohana 11:25. Amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo kuna maisha zaidi ya kuondoka kwenye mwili huu. Hayo maisha anao hakika naye aliye na Kristo ndani yake. Haleluya. Ndio maana Paulo wakati anakufa anasema saa, anasemaje? Mwendo nimemaliza, imani nimeilinda, nimepiga vitu vizuri. Unajua tunaweka kwenye makaburi watu ambao hawajapigana vitu vyovyote vya imani. Tunawaandika pale mwendo gani walianza? Mtu amekufa muamini Yesu Kristo, mwendo amemaliza upi? Tunamfananisha Paulo na watu gani sijui ambao walikuwa wapinzani wa Injili, mwendo amemaliza. Mwendo walitembea. Mwendo. Petro kwenye waraka wake wa pili anaandika anasemaje? Saa ya kuondoka katika maskani haya umewadia. Unajua ninachowafanya watu wengi waogope kufa, hawana wakati wataenda wapi wakifa. Anasema saa ya kuondoka maskani haya umewadia, lakini hamna shida, nisipokuwa hapa ulimwenguni, nisipokuwa katika mwili huu, nitakuwa pamoja na Bwana. There is no worry. Wajua ukipanda kwenye ndege, ndege ikipiga unasema huyu ndio wapi? Maana haujaamini. Unasema hui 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 hui. Wewe kama twaishi, twaishi kwa Bwana. Kama twafa, twafa tukiwa ndani yake. Hatupungui ndugu yangu. Yesu haachagi watoto wake. Anasema Yohana 10:28, anasema yeye aniaminie mimi. Ngoja. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Hapo asemaje? Nao hawatapotea kamwe. Hapo asemaje? Wala hakuna mtu atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Paulo anasemaje? Hata mauti haiwezi kututenga. Maana yake hii ndoa haina mstari unaosema hadi kifo kiwatenganishe. Hii unapita zaidi ya kifo, haujatengwa na Bwana. Hizi zinazoungwa huku ndio yasema hadi kifo kiwatenganishe. Hiyo haina mstari huo. Until death do us apart. What? This is a forever union, man. United in Christ. Hallelujah. Sio Manchester United. Ni united in Christ. Tumeungwa pamoja na Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:17. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Paulo anasema nini kitakacho, Warumi 8 kuanzia 35 mpaka 38. Nini kitakachonitenga? Anasema ni mambo yaliyopo au yajayo. Unajua ndugu zangu, kitu kimoja ninachopenda juu ya imani yangu katika Kristo, na uhakika na Yesu. Maana hata tusipojiamini, yeye anadumu wa kuaminiwa. Yeye anasimama kwenye mstari wake. Haleluya. Anasemaje? Nami, si hajasema wao watanishawishi, anasema nami nawapa uzima. Alafu akasemaje? Wa milele. Hiyo yenyewe ni tamu. Uzima wa milele. Maana yake hauondoki, eh? Ukipotea sio wa milele. Ni wa kitambo. Tutofautie maneno. Akasema nami nawapa uzima wa kitambo. Kwa uzima wa Mungu sio zaidi, ni zaidi ya kupumua oxygen, kuvuta oxygen na kuondoa carbon dioxide. Ni zaidi. Nami nawapa uzima wa milele. Anasemaje? Wala hawatapotea kamwe. Kidogo najifunza Kigiriki. Neno kamwe pale ni ome ya Kigiriki. Ina maana mbili. Moja ni never at any time, alafu ya pili never at any means. Nikasema wow. Nilikuwa nimekaa chumbani nikasema wow, wow. Uko peke yako na pia akasema amechanganyika. Wow, wow. Anasema never at any time, never at any means. Hapo asemaje? Wala hakuna mtu atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Unajua kuna mikono iliyo salama. Kuna mikono iliyo salama. Ni mkononi mwa Yesu. Aliye kwenye mikono yake anasema hakuna mtu atakayewanyang'anya kwenye mikono yangu. Hakuna mnyang'anyi mwenye uwezo wa kunyang'anya kwenye mikono ya Yesu. Alafu kwa sababu anaongea na watu ambao ni Wayahudi watasemaje? Wewe tunakufahamu mtoto wa seremala. Akasema ngoja. Baba yangu ni mkuu kuliko wote. Wala hakuna mtu atakayewanyang'anya kwenye mkono wa baba yangu. Akasema hapo tumekuelewa. Alafu akaenda 30 akasemaje?
Mimi na Baba tu mmoja. Nilikuwa nimeona kama tumetengana, nilikuwa nawapiga chenga tu. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Angalia anapoiweka. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kweli kabisa mauti haiwezi kumtenga mwamini na Kristo. Haleluya. Kwenye hii ndoa kati ya mwamini na Kristo hakuna mstari unasemaje? Until death do us apart. Ndio maana naambiwa jamani, ukioa ukiolewa, enjoy ndoa yako hapa, kwa sababu kifo kinaweza kuwatenganisha. Kwa hiyo kama mke wako mpende vizuri, kama mume wako mpende vizuri, kwa sababu baada ya hapo hata kwa wako tena. Nashangaa vijana kwenye engagement, siku ya kuvalishana pete, wanaandika maneno fyoko kabisa, ujinga maradufu, ujinga square, ujinga kipeo cha pili, eti the beginning of forever. What is forever? That's not the beginning of forever. The beginning of the love walk. It's not forever. Paulo mwenyewe akisema mtu mwenzake akishatangulia yuko huru kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo sio beginning of forever. Ngoja nikuonyesha kwamba sio forever. Twende hapo. The beginning of forever is when you believe Jesus. Siku unamwamini Yesu umeingia katika uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu kwa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Yohana andikaje? Nami nawaandikia mjue kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana pekee. Tunao. Wajua wengi wanafikiri uzima wa milele ni baadaye ukifa ukifufuka. No, uzima wa milele ni kitu tunabeba sasa hivi. Kwanza uzima wa milele ni roho wa Mungu ndani yako. Sio box unakabidhiwa sema chukua uzima wa milele, beba beba usidondoshe. Uzima wa milele ni roho wa Mungu ndani yako. Sababu roho anayeishi milele ni roho wa Mungu. Ni sana kusema tukitumia lugha ya kawaida kabisa Kiswahili, tukaja na Kiswahili cha zamani cha uzima wa milele, maana yake nini? Ni maisha yasiyo na kikomo. Ambayo ni maisha ya nini? Maisha ya Mungu au maisha ya roho wa Mungu. Wangapi wana roho wa Mungu ndani yao hapa? Wangapi wana roho wa Mungu ndani yao? Okay, ni sawa sana kusema nina uzima wa milele. Sawa eh? Ha. Angalia, kwa hiyo twende kuangalia maswali yaliyoulizwa Masadukayo. Anasemaje? Mstari wa ngapi? 20. Wanaleta mifano migumu kama migumu. Kumbe Yesu anaona tu hii chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata bumunda linanywewa. 20 nasemaje? Basi kulikuwa na ndugu saba. Angalia mambo bango. Kulikuwa na ndugu ngapi? Saba. Wakachagua saba kabisa. Haleluya. Kulikuwa na ndugu saba. Wakaanza wakataa mkwe akafa, asiache mzawa. Wa pili naye akamtoa akafa, wala yeye hakuacha mzawa. Na watatu kadhalika, hata wote wa saba. Maana yake anasema hivi. Kwanza huu mfano ni batili. Hivi kama wewe brother, kaka yako angeoa mdada, alafu akafa hajapata mtoto, alafu brother wa pili anafuata akafa hajapata mtoto, brother wa tatu, wa nne unafanyaje? Unamjua Kipcheino? Unakula mita. Mama sema huyu mwanamke anatafuna waume au ni nini? Laana gani? Isingewezekana. Kwa hiyo wamechukua mfano nini? Batili, impractical. Lakini walikuwa wanaifanya kubwa ili Yesu ashindwe kujibu swali. Tena taratibu. Anasemaje? Asema basi, asema angalia swali 23. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao saba? Maana wote saba walikuwa naye. Umeona eh? Ngoja tuangalie kama kwenye kiama kutakuwa na ndoa. Tuangalie. Tuangalie kama mke wangu Neema nitaendelea kuwa naye kwenye kiama. Ambia yes my sweetheart. Unaambiwa ni dada katika Kristo. 25. Asema Yesu akasemaje? 24. Yesu akajibu akamwambia, je, hampotei? Sema kupotea. Hampotei kwa sababu hii ya kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mnaona kupotea tena imetajwa eh? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi. Sio mimi.
Ni Biblia yako. Hakikisha kwenye Biblia yako. Kama upendo wa mstari unachukua wembe unaukata. Maana ukiamka asubuhi utaukuta. Katika kiama hawaoi wala hawaolewi. Kwa kama unampenda wa kwako mtunze hapa hapa, sema mbinguni tutashangilia na mke wangu. Haya. Asema kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali kama malaika walioko mbinguni. Asemaje? Na kuhusu wafu ya kwamba wafufuliwa. Yesu anafundisha ufufuo kutokea kwenye mifano ya wazee watatu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Angalia, hamjasoma kwenye kitabu cha Musa kuhusu kiti kile kichaka, kuhusu kile kichaka, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Sasa ngoja ni decoder alichomaanisha baba. Yesu anasema ikiwa mtu amekufa miaka 20, 40, 50 iliyopita, alafu Musa na Ibrahim na Isaka na Yakobo hawakuwahi kukutana. Unajua hiyo eh? Yakobo ni mjukuu wa nani? Ibrahim. Israeli ndio Yakobo. Ndio alizaa ile kabila 12 wakaenda wapi? Misri. Musa alizaliwa miaka mingapi? Miaka zaidi ya 390 baada ya kukaa wapi? Utumwani. Si ndio? Si ndio? In fact ni chini ya hapo, sio 390 ndio alikimbia. Alikimbia miaka 90 akarudi miaka 430, miaka 40 baadaye. Sawa? Sasa ina maana alizaliwa kama miaka 350 wako Misri. Ina maana Musa hajawakuta hata wale wazee wa zamani zamani. Wale wanafahamu wakina nani, Benyamini akawakuta. Si ndio eh? Sababu hata Yusufu hakumkuta. Sawa eh? Yusufu alikuwa amekufa kitambo. Sasa imagine Mungu anamtokea anamwambiaje? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na hawa wote wamekufa. Akasema kama Mungu bado ana urafiki na hawa watu ambao wamekufa, ina maana hawajafa. Ina maana katika Mungu watu wakifa hawapotei, wapo. Ndio maana kama mimi ni rafiki wa Mungu, hata nitakapoondoka kwenye ulimwengu huu bado na urafiki wetu uko pale pale. Ibrahim ni rafiki wa Mungu mpaka leo anaitwa rafiki wa Mungu. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo eh? Kwa katika Mungu hatupotei. Mauti yenyewe haina uwezo wa kutupoteza. Na Yesu kufundisha hivyo, ilibidi aprove ya kwamba mauti haiwezi kumpoteza mtu anayemwamini yeye. Ndio maana yeye kwanza akafa, alafu akafufuka. Kwa akituambia kwamba siku ile tutafufuliwa tunamwamini kwa sababu alipiga demo. Unajua eh? Mwalimu mzuri anapiga demo, si ndio? Alipiga demo. Cha kwanza akasema, kwanza uhai wangu mimi naweza kuutoa. Naweza kuuchukua pia. Natoa tu kwa ajili yenu. Alafu kufa kwake, au sio kwamba Yesu alikuwa dhaifu alipokuwa anakufa. Ni mtu aliyejitoa kwenye mauti kwa sababu ana uwezo juu ya mauti. Na ili kutufundisha sisi ya kwamba ana uwezo juu ya mauti, akajitoa juu ya mauti. Alafu akapigwa, watu wakafikiri mdhaifu. Unajua wakati wanamkamata alimuuliza, mnamtafuta nani? Akasema mimi ndiye. Kiingereza inaitwa I am. Neno I am ni jina la Mungu. Aliposema I am, wakaanguka wote. Wakasimama tena. Wajinga kweli. Wakamshika tena. Ingekuwa mimi anguko la kwanza mbio. Lakini unajua kwa sababu ya kutokuamini kubaya, ndugu zangu, kuna kuziba uwezo wa kufahamu mambo ya kawaida. Imagine mtu amesema mimi ndiye, alafu tukapigwa boom. Nikinyanyuka anasema samahani bwana, nimekosea njia. Lakini kutokuamini ni mbaya. Wayahudi wanakaa sehemu Yesu anatembeza viwete, wanaendelea kukasirika. Kutokuamini ni mbaya. Wewe unafanya miujiza ukafikiri watu wataamini kwa sababu miujiza peke yake. Unaweza kusema hiyo feki. Unaweza ukamponya yeye na akasema lakini kuna namna tu utakuwa mchawi. Kwa Yesu alituonyesha kwamba mauti haina nguvu ya kutuzima. We shall rise again. Hallelujah. Tunao uzima sasa na hata tukifa tunatembea nao. Na siku ile tutafufuka pamoja naye. We're not going to be lost.
Akademonstrate hiyo. Sasa na uwezo kuutwaa. Haleluya. Na anasema nautwaa mwenyewe, alafu nautwaa. Sio hiyo tu, waliokuja kumshika Petro akaona isiwe shida. Petro akaanza kuenenda mwilini. Unajua kutokuomba eh? Bwana anasema ombeni msije kuingia majaribuni. Jaribu mojawapo ni nini? Ni kutolitii neno la Mungu. Usilipize kisasi. Alipiza. Si ndio eh? Jino juu ya jino usifanye. Pendeni adui zenu. Petro alielewa. Kwa sababu haombi kasahau kila kitu. Kakaa mlimani pale, Yesu anaomba usiende mkesha kuomba kulala, sawa? Nenda kaombe. Kwa hiyo Yesu yuko ametulia, Petro na wenzake wanachanganyikiwa. Hakuwa ameomba. Aliwaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Okay, jaribu la kwanza ilikuwa nini? Chomoa upanga, akaanza kuenenda Kimasai. Sikio chini. Watu walivyo na roho ngumu. Yesu akamwambia rudisha hala sime halani mwake. Si ndio upanga halani mwake? Kwa sababu kuishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Alafu akasemaje? Pole kijana. Rudisha sikio. Unajisikiaje? Ah, niko fresh. Ah, sawa. Haya, unanyanyuka unanishika tena. I'm telling you. Hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye amekuwa submit kwenye authority of the devil. Inabidi tu akemewe. Na Yesu anasema toeni pepo. Inabidi utoe kwanza. Inabidi ufanye nini? Utoe kwanza. Akili hazipo kabisa. Kwa hiyo tulikuwa wapi? Kwa Mungu sio Mungu wa wafu. Kwa anasema kama mngesoma mngefikiri, hivi Mungu anasemaje? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, alafu Isaka, alafu Yakobo. Hawa si marehemu. Anakuwaje Mungu wao? Unajua maana yake anasema, ni sawa anasema hivi. Sasa hivi useme huyu ni mwanangu. Si ndio? Alafu akifa bado ni mwanao. Usijali utakufa. Nataka tu kama mfano. Si ndio eh? Yeah. Bado ni mwanao, mwanangu. Alafu asemi huyu alikuwa mwanangu. Mimi ni, wajua ni? Wangapi wanajua Kiswahili? Neno ni ni kitenzi kishirikishi sijui kidogo. Moja wapo kati ya hizo mbili. Ni kitenzi gani? Kishirikishi. Ambayo ni wakati uliopita inakuwaje? Nikisema mimi ni Mungu, wakati uliopita inakuwaje? Mimi nilikuwa Mungu. Wakati ujao mimi nitakuwa Mungu. Ikiwa wakati huu mimi ni Mungu. Sawa eh? Kwa kusema mimi ni Mungu wa Ibrahim, maana yake anaposimama hapo ni Mungu wa Ibrahim. Sio alikuwa Mungu wa Ibrahim. Mimi ni Mungu, nilikuwa Mungu wa Ibrahim, nilikuwa Mungu wa Isaka, nilikuwa Mungu wa Yakobo, nitakuwa Mungu wako. We, hapa kuona mimi nitakuwa. God is not a God of past. Akirelate na wewe hayumbi. Wajua wasemaga Mungu anakuchukia kuachana kwa sababu yeye mwenyewe haachagi. Yeye ndo standard ya kutokuacha. Ni wahuni ndio wanamwachaga, yeye haachagi. Kwenye bustani ya Eden nani alikuwa anakimbia kimbia? Mungu eh? Adamu ndo alikuwa anakula chobis. Mungu anamwambia uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? Uko wapi? Nani Mungu hajawahi kumkimbia mwanadamu. Wanadamu ndo wana viherehere. Watu wanakimbia kimbia. Unaambia Yesu anakupenda, anakimbia kimbia. Mungu akaendelea kumfuata. Alafu Mungu alipomuuliza uko wapi akamdanganya. Adamu uko wapi? Niko uchi. Uchi ni jiografia gani? Wewe bro hujui Kiswahili. Uko wapi? Si uko hapo umekaa kanisani. Sasa ukisema niko uchi maana yake ni jamaa, kwa sababu mawazo yake yametawaliwa na dhambi, hawezi kuwaza sawa. Anawaza aibu. Anawaza kuchanganyikiwa. Anawaza kutokuwa na direction. Uko wapi? Niko uchi. Brother acheke. Haleluya. Niko ndani ya Yesu. Najua nilipo. Haleluya. Niko ndani ya Yesu. Haleluya. Yay! Mtu mmoja aliuliza Yesu akija utakuwa wapi? Nikamwambia nitakuwa ndani yake, maana alipo ndipo nilipo. Ni zaidi ya CRDB, ulipo tupo. Alipo ndipo tulipo. Tuko ndani yake. Haleluya. Aha, ndivyo Biblia inavyofundisha. Tuko ndani yake. Ndani yake tunaishi.
Tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Hatujatengwa na yeye. Kumbe hata mauti haiwezi tutenga, ndugu zangu. Ndio maana tukiwazika wapendwa wetu waliokufa katika Bwana, tunawaambia ndugu zetu wametangulia. Tutakutana nao katika asubuhi ile. Haleluya! Tunawaamisi tu kwa kitambo. I don't see brother so and so, but they are alive. Mtu ambaye akifa inabidi ulie sana ni yule ulimhubiria injili akakataa. Kwa sababu asiyeamini tayari amebeba mauti katika mwili wake, mauti ya kiroho. Akifa anakuwa amepata mauti ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni watoto wa Arusha tunasemaje? Amedanja mara mbili. Amedanja mara ngapi? Mara mbili. Ndugu yangu, muamini Yesu, usidanje mara mbili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tukiombaga tuwe na afya, tunauchukua kwenye uzima wa Mungu ulioko ndani yetu. Tunasema ule uzima wa roho ulioko ndani yetu uachilie uzima kwenye miili yetu ya nje. Miili yetu ipatikanayo na kufa ianze kuenjoy uzima wa milele ulioko ndani yangu. Haleluya. Ndio maana Paulo asemaje, roho naye hufanya nini? Tasema siku nyingine. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa analeta heshima ya kuchambua maandiko. Nitasoma mistari mingine miwili mitatu hapa. Angalia kwenye Luka 10, Mathayo 24:15. Mathayo 24:15. Nitasoma kwa haraka, asemaje? Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, akasemaje? Asomaye na afahamu. Maana yake anakuambia usipite shwa, tulia. Huu mstari wa uharibifu sijui nini iliyotamkwa na Danieli, chukizo la uharibifu, watu wengi wametumia vibaya. Yet mwandishi amesemaje? Asomaye na atulize mori. Asomaye na asitafsiri kichwani. Asomaye na akae aende taratibu. Unajua chukizo la uharibifu nini na chukizo la uharibifu. Amekwambia usiende haraka. Tafuta aliyesema akutafsiria alimaanisha nini. Rudi Danieli. Haleluya. Kwa ubora ungerudi Danieli ungeelewa. Asomaye na afahamu. Kwa hiyo muda wangu kama nataka kuisha, na dakika kama 10 kutoa point sasa. Ile ilikuwa ni intro, bado duction, half point. Kwa sasa nataka nikuachie mambo machache. Nimesema mambo mengi hapa. Nikuachie mambo machache kwa mtiririko ambayo yatakusaidia unaposoma Biblia. Angalau uanze na hiyo ikusaidie kuelewa. Jambo la kwanza, soma kama mazungumzo. Narudia tena, soma kama mazungumzo. Usinyofoe nini mistari. Kabla hujatumia mstari, hakikisha kwenye muktadha, kwenye mazingira yake ndicho mwandishi alicho maanisha. Kwa soma kama mazungumzo. Read like the story. Soma habari yote, usianzie katikati ya habari. Kabla hujaanza kutumia huo mstari, angalau ujue habari nzima inahusu nini. Umeandika soma kama mazungumzo. Naona namna Wakristo wengi wanaposoma Biblia hawasomi kama mazungumzo. Wanasoma kwa ajili ya kunukuu nukuu. Wanasoma kwa ajili ya kufanya nini? Kunukuu nukuu. Mimi nakuambia, unajua nyaraka ni barua. Hivi barua ikiandikwa, ukinukuu mstari hautapotea. Unajua Paulo alikuwa anaandika barua kabisa, systematic letter, zinaitwa barua ya Paulo kwa Wakorinto, barua ya Paulo kwa Efeso. Huwezi kunyofoa katikati ya mstari wa barua na kuipa maana iliyo kichwani mwako. Inabidi usome kimtiririko. Nitakupa mfano. Kwa mfano, ndugu zangu, wewe mpenzi wako amekuandikia barua. Siku hizi vijana waandike barua, wanaandika SMS. Unaandikiwa barua ndefu, peji 2. Anasoma Ifunda sekondari, amemaliza. Zamani walikuwa wanaolewa akimaliza sekondari. Oh, anasoma chuo fulani, anamalizia mwaka wa mwisho. Anajua akifika Arusha anakuta nao amemaliza chuo, mnafunga ndoa. Si ndio? Si ndio? Zamani ilikuwa ni rahisi kwa sababu ukimaliza chuo unakuwa umepata kazi. Siku hizi naambia ndugu yangu, ukimaliza chuo tulia kwanza, tafuta kazi.
Usichukue mrembo wa watu kamlishe nini? Usimchukue. Tafuta kitu kidogo cha kufanya. Sawa? Sawa, sema najisikia tu kuoa, yani sizuiliki, tutakuzuia. Wachungaji tunazuia watu wasioe ovyo ovyo. Tulia kwanza, tengeneza mambo yako, sawa? Msije kushiriki shida na mtoto wa watu. Hilo neno la Bwana pia. Kwa sema amina. Na kuna mtu Roho wa Mungu anasema naye hapa, acha ujinga. Na hamu ya kuoa, una hamu ya kuoa, tengeneza mambo yako, hata nyumba ya kukaa huna. Nao wapeleke wapi? Msinikasirikie. Na nikitoka hapa nitakimbia kwenye gari. Sipige mawe. That's a joke. Ngoja sasa nikwambie kitu. Imagine umeandikiwa barua. Alafu katikati ukachukua mstari kama ulivyochukuaga. Ukachukua pale unasema basi nimeamua tuachane. Huo mstari ndio umechukua wapi? Kwenye paragraph ya 3. Basi nimeamua tuachane. Ukasema ameniandikia mimi nimeamua tuachane. Nimeshatoa mahari. Angalia mshenga. Ameambia tuachane. Nipeni mahari yangu. Ukavuruga ndoa iliyokuwa inaandaliwa, kila kitu kikavurugika. Alafu nakutana mtu mwenye hekima akwambia, naomba kuona hiyo barua ambayo amekuandikia nimeona tuachane. Ukachukua barua ukasoma yote. Inaanzaje? Salamu. Baada ya salamu, mimi ni mzima wa afya, ninaendelea vizuri, nimemaliza masomo, ninakuja nyumbani. Lengo la kuandikia barua hii ni kukujulisha kwanza afya yangu. Najua ameshasahau, nawakumbusha ya kwamba sisi mimi ni mzima, naendelea vizuri. Kuna lile jambo lilo niliuliza juu ya yule kijana aliyekuwa ananifuatilia wa Makorokoro Sekondari. Yule tushaachana siku nyingi. Kuna mambo tulikuwa tunaongea lakini tulikuwa hatuendi sawa, tulikuwa hatukubaliani. Kwa hiyo nimeamua tuachane. Nikaja kwako mpenzi wangu mahabuba wangu wa ubani. Nasubiri siku ya fungate yetu. Wako akupendaye dada mzuri. Okay, umeona tatizo la kunyofoa mstari? Umeona tatizo la kunyofoa mstari? Umesababisha nini? Majanga. Mvurugano. Nini umesababisha? Confusion. Familia umeziharibu. Umechukua mstari ulioko kweli kwenye barua. Ila ungesoma wote, ungejua aliandikiwa nani, inamuhusu nani, alifanya nini, kwa nini iliandikwa hivyo, kwako inakuhusu vipi? Lakini wewe kwa sababu una haraka, kizazi chenye haraka, kila kitu ni fast, fast food, fast car, fast, kila kitu fast. Ukaamua kusoma na yenyewe Biblia fast, ukaenda fast. Sawa, umefika mwisho wa reli Kigoma, umepata nini? Manundu. Reli imefanya nini? Treni imefanya nini? Imepinduka. Ulitakiwa kufanya nini? Read as the story. Niko hapa kukuambia nyaraka ni barua zile. Ndio maana imeanza na salamu, ikamaliza na mwisho wa salamu, na watu wakatajwa. Usinyufue wa Filipi 4:13. Anzia wa Filipi 1:1. Soma mpaka 4, soma mpaka mwisho. Elewa kwanza story nzima kabla ya kunyofoa wa Filipi 4 nini 13. Kwa sababu ni mbaya zaidi kunukuu neno la Mungu vibaya, kama ambapo ukimnukuu rais vibaya ni kosa la jinai. Vipi kuhusu baba yetu? Mungu ni Mungu, alafu sisi tunamnukuu vibaya. Kitabu ambacho inaitwa holy book, sacred book, kitabu kitakatifu, tulitakiwa tusome kwa adabu, tuhakikishe tunahakikisha tumetulia. Ndio maana nasema usome Biblia ukiwa na haraka, weka vitu chini, Funga madirisha, shusha mapazia, weka kalamu na daftari mezani, uwe na daftari zuri, anza kuandika vitu unavyojifunza kwa kusoma sura, sura, mistari na mistari. Kwa nini? Kwa sababu mstari sio kisiwa, mstari uko kwenye aya. Aya sio kisiwa, aya iko kwenye chapter, sura. Sura sio kisiwa, sura iko kwenye kitabu. Kitabu sio kisiwa, inafanana na vitabu vingine vya agano hilo. Agano sio kisiwa. Agano la Kale na Jipya vinaelewana. Unaposoma kwa pamoja ndo utaelewa mwandishi alimaanisha nini. Agano la Kale bila Agano Jipya limekosa ufafanuzi. Agano Jipya bila Agano Jipya, Agano la Kale ni sawa na mtu yatima. Sababu huwezi kuanza Mathayo 1:1 bila kuzusha Agano la Kale. Mathayo 1:1 anasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi. Ukiona maneno haya unasema Ibrahimu ni nani? Rudi Mwanzo. Daudi ni nani? Rudi Samueli. Kwani inahitaji umakini. Turudi kwenye kusoma kwa umakini. Kama unaposoma ukiandikiwa, huwezi kuandikiwa message ndefu yenye malalamiko alafu unapiga hivi pri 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 pri. Nachukua hii ya mwisho. Utaelewaje? So tusome. Tuwe na Bible reading kabla Bible studying. Yesu anasema hamkusoma. Tena unasoma, unaangalia matumizi ya maneno. Unaangalia hili neno ni la wakati gani? Ni wakati uliopo au wakati ujayo? Ni jambo lilofanyika au litakalofanyika? Wakristo wengi hataelewi matumizi kabisa ya nyakati kwenye Biblia. Mtu anasema anaenda amebeba sadaka ya ukombozi, sijui ni nini. Nimekombolewa na unaenda nini? Naenda kujikomboa. Nimekombolewa. Unaenda kufanya nini? Kujikomboa. Nimekombolewa na Yesu. Umekombolewa, unaenda kujikomboa. Kwa damu, kwa bei ya mauti yake. Alafu umebeba wekundu wa Msimbazi. Umeelewa maana yake? Kile kufikiri tu kawaida, hata tenses tu. Biblia inasema mnao uzima wa milele. Wewe unawazaje? Tutapata uzima wa milele. Mnao, tunapata. Tunao, sema tunao. Nawaandikia mjue kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini. Mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha. Alafu wamebeba fedha. Fedha inaharibika. Yes. Ukikompea na dhabihu ya Yesu Kristo, fedha na dhahabu haiwezi kununua ukombozi wa mtu. Anayekomboa anaitwa nani? Yesu Kristo kwa dhabihu yake. Ungeangalia tu Petro aliandika nini, mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu. Ungeona vitu vinavyokomboa mwanadamu ni vitu vya milele, ambao ni Roho wa Kristo ndani ya mtu, ndio ukombozi wetu. Haleluya. Tunachanganyaga kukomboa na kukemea mapepo. Mapepo yanaambiwa toka, anaondoka. Tumezoea kuuliza maswali, unaitwa nani? Nani amekutuma? Una muda? Mtumishi, sina muda. Na watu mamilioni wa kuhubiria injili. Nani amekutuma? Nimetumwa na shangazi. Kugombanisha watu tu. Wewe unafikiri shetani atakupa habari nzuri? Kakwambiaje? Tumnyonge, asisome. Yesu asemaje? Toeni pepo. Mara ya kwanza alipoulizwa yeye mwenyewe alidanganywa. Unaitwa nani? Tuko wengi. Wewe unayeongea ni nani? Tungo, wewe jina la mtu anaitwa tuko wengi au? Unaitwa nani? Jeshi. Maana tuko wengi. Lakini wewe kiongozi ongee sasa. Wewe unaitwa nani? Mtu mmoja alikuwa anampa mtu mwenye pepo ataje watumishi wa uongo Tanzania. Pepo. Nikasema huyu asije akanitaja. Wana wa Kristo waache kuamini. Nani? Apostle Shemeji. Haleluya. Lakini lazima tuanze kufanya nini? Unaposoma angalia matumizi ya nyakati. Usome tu kwa haraka. Ngoja nikwambie mambo kadhaa. Kwa hiyo tumesoma cha kwanza, soma kama nini? Mazungumzo. Read everything. Baba, Ni vizuri hapa kanisani, baba na mama, ni vizuri hapa kanisani watu wajenge utamaduni wa kusoma Biblia tu kitabu kizima. Inaweza isionekane na maana wakati wanaanza, wakirudia rudia akili zitaanza kufunguka. Kwa sababu nikwambie baba na mama, tumezibwa sana kwa mtindo wa kunyofoa mistari kiasi kwamba tunafikiri mtaalamu wa kunyofoa mistari ndio mchambuzi mzuri wa Biblia. Lakini turudi kwenye zama ambazo basi angalau basi tusome Waefeso yote. Tusianze tu Waefeso 6:10, vaeni silaha. Hizo silaha hazivaliwi kuanzia pale. Maelezo ya uwezo hizo silaha imeanzia wapi? Sura ya kwanza, kwamba tuko juu sana kuliko ufalme na mamlaka na usultani kabla hatujaja huko. Sura ya 3 ametaja pia hizo silaha. Basi hatukuzoea tena kwa mambo makubwa zaidi ya tuombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tayari tumetokea kule, tusianzie pale. Twende mpaka tumalize. Some kwanza. Bwana asifiwe. Soma tu kwanza. Basi anza na hizo vitabu vidogo vidogo. Waraka wa 3 wa Yohana. Mimi nasemaga hivi, kinachowafanya watu Kristo wengi wajikwae juu ya mpinga Kristo na 666 hawaelewi kabisa ni kwa sababu gani? Wanasoma Ufunuo wa Yohana peke yake. Wakati ajua aliandika Ufunuo wa Yohana ndiye aliandika Yohana Injili. Ndiye aliandika vitabu vingapi? Vitatu vya Yohana. Mtu huyo huyo mmoja. Ningekuwa makini ningeanza kusoma kujua huyu mtu anaitwa Yohana anawazaje. Kwa nini amefika kwenye ufunuo wa aina hii? Lakini tunasoma na tukisoma ufunuo tunaangukia pale namba hiyo hakuna mtu aijuae, maana namba yake ni 666. Kwa nasema unaona kinywaji cha Monster. Ndio maana 666, maana 666 zimebadilika kila mwaka. Kila mtu ana ufunuo wake. Wewe unajua? Zamani tuliambiwa 666 ni Adidas. Yeye imekaa hivi tip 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 ni 666. Sasa hivi tunavaa Adidas, tumeacha. Tukaambiwa Coca-Cola ni 666, sasa hivi tunakunywa. Ikaja kinywaji kinaitwa Monster. Unaona ile? Unaona ile? Ile ni 600 tukanywa. Ikaja Corona, ikawa ndio 666. Yaani hii 666 haina maana moja. Jamani kama suruali ni suruali nyeusi, inatakiwa iitwe suruali nyeusi. Sasa inawezekana sasa imekuwa nyeupe. Kusoma kwa kumaliza tu, read chapter nzima, read aya nzima, soma kwanza hiyo. Yesu asemaje? Hamkusoma. Hamkusoma. Ana ginosko. Ulisomaje? Bwana asifiwe. Kusoma kama mazungumzo. Kwa Biblia japokuwa ni kitabu cha kiroho, kinasomwa kama vitabu vingine vya fasihi. Ina ujumbe wa tofauti, lakini namna ya kusoma ni ile ile. Inajua Biblia ina nahau. Unajua Biblia ina vitendawili. Unajua ina mithali. Unajua ina lugha ya picha, hawamjui. Inazo tamathali za semi. Wale wasoma sekondari wanajua. Inazo. Ina nukta. Ina nukta. Ina koma. Amnya mje kuona. Ina kufunga na kufungua semi. Ina brackets. Tena na brackets aina mbili. Ina brackets za hivi. Na ina brackets za hivi mraba. Zote zina maana ujue, sio urembo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo inahitaji umakini kusoma. Kwa hiyo inabidi tuanze kusoma Biblia kwa kusoma, angalau tujifunze kusoma yote. Jambo la kwanza nimesemaje? Soma kama unasoma nini? Unasoma story, unasoma mazungumzo, si ndio eh? Yeah. Walioandika hawakuvuta bangi. Ni watu smart. Walikuwa na narrate stories. Paulo, ndio maana ni wasomi walioandika. Unamjua nani? Musa. Walioandika sehemu kubwa ya Biblia ni wasomi wawili. Nani? Musa aliyesomea Misri kwa Farao na nani? Na Paulo. Si ndio? Ambaye alisoma chini ya Gamalieli. Hawa wawili wameandika sehemu kubwa. Walikuwa na narrate stories. Zinahusu habari za ukombozi wetu, lakini zimekuwa narrated vizuri sana. Vizuri sana. No rush. Unawahi wapi? Kwa tusoma kama mazungumzo. Namba 2, angalia muundo wa sentensi. Sentensi ni ya wakati gani? Kama Biblia inasema tumepata, maana yake nini? Tumepata. Kama ni tutapata, maana yake nini?
Tutapata. Kwa mfano, ukisoma Waefeso 1:7 inasemaje? Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Ni tutapata? Tutapata au tunao? Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Tunao. Angalia kwenye Wakolosai 1:13 na 14. Naye alituokoa. Ni naye atatuokoa. Naye alituokoa. Lazima uangalie nyakati. Kwa anayemwamini Yesu ameokolewa kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuhamisha. Hajahamishwa au amehamishwa? Amehamishwa. Kwa kazi yake ni nini? Ni kuexercise mamlaka yake juu ya nguvu za giza, kwa sababu yuko juu yake. Ni kutendea kazi. Tuko mpaka hapo eh? Tunao. Tunao. Angalia kwenye Petro kwa kwanza 2:9. Inasemaje? Bali ninyi ni mtakuwa au ndivyo mlivyo? Ndivyo tulivyo. Bali ninyi ni mzao mteule. Kwa hiyo muamini ni nani? Ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, ni mtu wa milki ya Mungu. Ameitwa apate kufanya nini? Kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita watoke wapi? Gizani, wakaingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa tayari unajua kazi yako bwana nini? Ni kuachilia nuru, kwa sababu uko nuruni, umetolewa gizani. Sawa eh? Kwa unaangalia ni wakati uliopo. Ndio maana kwenye mstari wa 10 anasemaje? Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, mliokuwa si taifa, bali sasa, sema sasa, sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa muamini ni mtu anayetafuta rehema au amepata rehema. Sijui kama mimi nasoma Biblia yangu peke yangu. Mtapata rehema au tutapata rehema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 2 ni vizuri kuiangalia. Jambo la tatu, muda wangu hautatosha, inabidi nimalizie hapa. Jambo la tatu inasemaje? Ni matumizi ya lugha. Sasa nitasema kwa ufupi tu, Biblia ina tashbiha. Nakumbuka tashbiha eh? Biblia ina sitiari. Sitiari ni metaphor, lugha ya picha. Biblia ina, ndio maana Yesu anaitwa mwana-kondoo. Yesu ni kondoo? Eh? Yesu ni kondoo? Lakini anaitwa mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alipokuwa anawaambia Wayahudi, enyi nyoka wa manyoka, walikuwa ni manyoka kweli? Hiyo ni lugha ya picha kuonyesha tabia zao. Kwa pia ina mafumbo. Ina mafumbo. Ina mafumbo. Na yenyewe ina chuku, lugha ya kuongeza chumvi. Kwa mfano, boriti kwenye jicho la mwenza. Unajua boriti? Boriti ni nguzo. Waitazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako na kwenye jicho lako kuna boriti. Boriti ni zile nguzo za kujengea nyumba. Kwa hiyo inaitwa nini? Ni lugha ya kuongeza chumvi kwa ajili ya kufundishia. Haleluya. Ina lugha ya tashhisi, yani kuipa viumbe ambavyo havina uhai uhai. Kwa mfano, Zaburi ya 98 mstari wa 8 inasemaje? Mito na ipige makofi. Kwa hiyo mito inafanyaje? Is that possible? Kwa hiyo tashhisi. Milima na imbe kwa pamoja kwa furaha. Milima. Mlima Kilimanjaro na Mlima Meru naimbe. Yeah. Aha. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo nimeona ni muhimu. Nataka niishie hapa, sababu hatuwezi kumaliza leo. Haleluya. Lakini nataka uone angalau ile ile ya kwanza. Soma kwa nini? Soma kama mazungumzo. Soma habari yote. Uelewe hiyo habari. Unaweza kumshukuru Mungu eh?